Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye hii video ambayo Marioo kaweza kupost akiwa na Paula, na kuja tunakuandika kwamba Mungu kanipa mwanamke mzuri sana, akanizalia mtoto mzuri sana, mashallah. Anasema Paula, kamtagi hapa Paula, kamtagi pia na Amara. Kwa sababu kwamba the talent boy kwenye penzi bora. Kweli ndoa ni tamu sana ukipata kupendaye. Wote ni wazuri hadi raha. Safi sana, mheshimu sana mwanamke aliyeingia reba kukupa mtoto. Mimi kama mama ninachoona hapa watoto wanapendana. Kwa hiyo kaka, umejipata sasa hivi utoi ngoma za mayatima wa mapenzi tena kama ambavyo ulikuwa unatoa zamani. Kwa sababu kwamba kazi mnayo huu mwaka. Akasema kwamba mpaka wewe unachana mkeka mwanangu. Kasa kwamba msikilize Konde Boy. Kwa sababu kwamba tupo tunasubiri atoe bombo kla. Kwa sababu kwamba hapa roho yake inacheza jeje. Kapo yangu bora kuliko zote, imeendana sana, wote ni vijana alafu hamna mambo ya masikendo. Kwa sababu kwamba hivyo nalalaga kweli mama mtu, maana kila post na kukuta. Kwa sababu kwamba nakukubali sana katika sekta ya comment. Yakasema pia kwamba tumempata Cox dawa yao wa kike. Unatuwakilisha vyema sana bibie. Kila peji yupo huyu na kimbizana naye kila kona. Tukazane mai wangu, tutafika mbali. Kwa sababu kwamba mtu sahihi ndani ya wakati sahihi. Kwa sababu kwamba inspiration. Kwa sababu kwamba nyie nawapenda sana, mbona mimi mshaniteka. Kwa sababu kwamba kapo za vijana kwa vijana zinawezekana, si mnaona? Kwa sababu kwamba kuwa na pesa tu mai wangu. Kwa sababu kwamba hapana, tunataka mashangazi ndo unyama. Kwa sababu kwamba baba umependwa kwa kweli, hajawahi nenepa hivyo sehemu nyingine. Kwamba hajawahi nenepa hivyo shemu. Huyu akaja akasema pia kwamba acha wewe, watu wanaenjoy maisha. Love is a beautiful time sometimes. Kwa sababu kwamba true it's sometimes. Kwa sababu kwamba beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba kajichagulia pisi yake ya maana. Kama unapenda kapo hii basi like hapa. Kwa sababu kama unachekelea mahusiano ya wenzio keeps, kwa sababu kwamba dunia ni tamu sana ukiamua kuishi maisha yako. Ila hii kapo, kwa sababu kwamba umeongea pointi kubwa sana, ni tamu ila kwangu muda wowote kinaumana. Kwa sababu kwa maana kweli aisee, natamani sana na mimi nipate wa kudumu naye, bado mwaka mmoja tu niolewe. Naomba Mungu anipe tuwe kama hii kapo. So yeah, huyu hapa anadai kwamba yeye bado mwaka mmoja tu anaolewa. So anaomba Mungu ampe mtu wa kufanana naye na kudumu naye. Kwa sababu kwamba if you are happy for them, use button. Akasema pia kwamba hakuna mwanamke malaya, tukipendwa tunatulia. Kwa sababu kwamba hawajapendwa vizuri my dear. Kwa sababu kwamba mwanamke ukimpenda ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba mwanamke ukimpenda ukamjali tu umemaliza. Mwanamke mwenyewe uliachwa na Rayvanny. Eti mwanamke mwenyewe uliachiwa na Rayvanny. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nimemaliza GB1 kwa kuangalia hii video. Kwa sababu kwamba na wewe uolewe jamani, shoga yangu, ni kuposti kama wao. Kamtagi hapa rafiki yake. Kwenye hii dunia kitu ambacho kinaweza nikosesha raha na amani ni chakula tu na sio kingine. We niambie mambo ya pilau, nyama nyingi, kachumbari, maji baridi, hapo utanipata. Ila kuhusu hizi viumbe vinavyoitwa mwanamke au mwanaume, vinavyoitwa mwanaume, by the way ni mwanamke. Anasema kwamba eti nitoe machozi kabisa, mimi sio kweli. Wewe niambie tu mambo ya chapati na maini, juisi baridi, hapo ndio kwangu. Kama unakubaliana na mimi basi gonga like hapa. Kwa sababu kwamba wauni washapiga sana, sema tu wewe umempenda basi acha mambo mengi. Huyu akaja akasema kwa kusema na ukweli Paula ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba tena ni mzuri mno. Sasa kwamba hii kapo unavyoipenda utafikiri yangu vile. Kwa sababu kwamba tafuta na wewe wa kwako. Kwa sababu kwamba da kuna midada inatamani sana hii life, utulia dada yangu. Kwa sababu kwamba sema mapenzi yana wenyewe bwana. Kwa sababu kwamba hujapata tu mnayependana kwa dhati dokta.
Sasa kwamba sijapata ndio, hata ndotoni sijaona. Kwa sababu kwamba connection za wazungu ni pesa pia. Huyu hapa by the way akaja akasema kwamba niunganishe na wazungu. Huyu akasema kwamba by the way alisema kwamba ni kuunganisha na wazungu. Kwa sababu kwamba wewe connection za wazungu ni pesa pia. Na kutafuta mzungu bora au tafute pesa kwanza. Kwa sababu kwamba kapo hii ni best essay. Tunaounga mkono tugonge like hapa. Kwa sababu kwamba wale wa kupenda ikapu tujuane. Huyu akasema pia kwamba yatima wa mapenzi tu like hapa. Kwa sababu kwamba za wewe sasa uone utakavyoharibika. Akasema kwamba haichukui nafasi ya daktari lakini inatoa wazo zuri la kila unachoweza kupitia. Kwa sababu kwamba Baba mbinguni tafadhali gusa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Huyu akasema pia kwamba thamani ya mtu ambaye yuko naye kwa sasa hivi huwezi, kwamba thamani ya mtu ambaye uko naye kwa sasa hivi huwezi kuiona. Utakuja kuiona siku akiwa na mtu mwingine. Ndio kitu ambacho anapitia Rayvanny. Kwa sababu kwamba Mungu awalinde jamani na nawapenda sana. Kwa sababu kwamba nyie akanyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba mwanetu akamuoa, kwamba mwanetu akamuoe sasa. Akasema pia kwamba furaha ndo kila kitu katika maisha. Kwa sababu kwamba ila Paula ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba mashallah na uzazi unampendeza pia. Kwa sababu kwamba body kwa emoji za love. Kwa sababu kwamba umefuata nini huku kwa mapenzi ya watu. Kwa sababu kwamba tusokuwa na mapenzi tunakaa wapi? Kwa sababu kwamba tukazidi kunoga mashallah, litoto lizuri sana ili jamani li Paula. Anavyokuwa ndio anazidi kuwa mashallah, Mungu awaepushe na hasadi. Kwa sababu kwamba basi niwape siri mimi mwenzenu, kila nikikutana na mtoto wa mama mkwe namfananishaga sana na huyu Paula Marioo. Na hiyo smile ndo kabisa nyie haya mambo. So huyu hapa anasema kwamba kila akikutana na mtoto mama mkwe anamfananisha kweli na Paula.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.